Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa salatuhu wa salamuhu ala rasulihi almustafa wa ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya fiqhi kitabu cha Risalatul Jamia, tumeifika katika mlango wa hija, sehemu inayosema wa wajibatul haji, na yenye kupasa hija al-ihram min al-miqati, ni kuhirimia katika miqati. Miqati ni mahala maalum ambazo kwamba ziko na zinajulikana kwa wale wenye kwenda hija. Kila watu ama kila sehemu iko na miqati yake maalum. Kwa hiyo kuhirimia yenyewe ni rukni, lakini kuhirimia katika miqat ni wajibu. Walmabitu bimuzdalifata, na kulala Muzdalifa lailatan nahri, usiku wa Idi. Walmabitu lailata tashriqi, na kulala katika masiku ya misikita, yale masiku matatu baada ya Idi, bimina, kulala Mina. Waramyu, na kuatilia majiwe. Wa tawafu alwadai, na tawafu ya kuaga wakati ukitaka kutoka Maka unaenda kutufu tawafu wadai. Hizi ni wajibu ambazo kwamba ziko katika hija. Wa amma sunanu au amma sunanu, ama sunna, fa kullu ma siwa al-arkani wal wajibat, ni kila ambao kwamba haiko katika nguzo wala haiko katika wajib. Faman taraka ruknan, mwenye kuacha nguzo, lam yasiha hajjuhu, haikusihi haji yake au haitosihi haji yake. Wala yahillu min ihramihi, wala hafunguki kutoka na ihramu yake, hatta yatiya bihi, mpaka ailete ile nguzo. Kama umeata nguzo ya hija haufunguki na ihram mpaka uifanye ile nguzo. Wala yajburuhu damun, wala haimuungie damu, wala ghairuhu, wala kitu kingine. Kuna mambo ukiata utatinda na itakuwa imepita, lakini nguzo hakuna kutinda wala chochote, lazima uitekeleze ile nguzo. Wa thalathatun min al-arkani, na tatu katika nguzo, la tafutuhu maadama hayyan, hazimpiti maadamu uko hai. Wa hiya tawafu, na tawafu, wasa'yu, na kusai, walhalqu, na kunyoa. Hizi lazima uzitekeleze, wala hazina muda wa kupita. Tofauti na tawafu na wukufu Arafa. Wukufu Arafa ikipita ile wakati wake tumesema ni siku ya tarehe 9 kuanza zawal mpaka ghurub, ikipita ndio imepita mpaka mwakani. Lakini sa'i iko temu yote, tawafu iko temu yote, na halqu iko temu yote. Kwa hiyo ni lazima uitekeleze, hizi hazitokupita hata kama ni baada ya mwezi utatekeleza, maadamu uko kule kule hija na hujajifungua na ihram. Kama umerudi zako mfano masafari ya siku hizi, basi itakuwa hija yako haikusihi, itabidi mwakani urudi uitekeleze tena hija. Waman taraka shay'an min alwajibati, na mwenye kuata kitu katika wajib, saha hajjuhu, itasihi hija yake, walazima damun, na itamlazimu damu, wa alayhi ithmun, na atapata madhambi, illam yu'dhar, ikiwa hakupewa udhuru. Umeata wajib basi na udhuru wowote utatinda, walazima damu, atatinda kisha atapata madhambi kama hakupewa udhuru. Kama apewa udhuru atatinda wala hatakuwa na madhambi. Waman taraka shay'an min as-sunani, na mwenye kuata kitu katika sunna, fala shay'a alayhi, hana lolote, hana kutinda wala hana kufanya lolote. Walakin tafutuhu alfadilatu, lakini atakosa ujra na thawabu nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yahrumu, na ni haramu, satru ra'si ar-rajuli, kustiri kitwa kwa mwanamume. Ni haramu mwanamume akiwa katika hija, katika ihram, kustiri kichwa chake, kufinika kichwa kwa kofia au kwa kitu chochote. Wajhi almar'ati, na uso wa mwanamke almuhrimaini, ambao katika ihram. Mwanamke naye haruhusiwi kufinika uso wake kwa kitu chochote, kitu ambacho kwamba kitagusa uso. Kama mfano umeeka kwa mbali, kama mwanamke akavaa kepu kisha akashusha mtandio mbele ama ninja, lakini ile ninja isimguse uso wake, itakuwa haina shida, pengine kwa ajili ya jua ama kwa ajili ya dharura yoyote. Uzuri ni aende hivyo hivyo asijifinike, lakini kuna dharura kuifanya ifinike, ataifinika, lakini isidare uso wake, iwe kwa mbali. Au baadhihima, au baadhi, hata hukufinika kitu kizima, lakini ukaweka kitu katika upaa tu, pia nao hairuhusiwi. Wa izalatu dhufri, na kukata kucha, wa sha'ri, na nyele kabla wakati ile wa kunyoa, wa duhunu sha'ri rasi, na kupaka mafuta nywele za kichwa, wal lihyati, na ndevu, watatayubu, na kujipaka manuketo, jamiul badani, mwili mzima, popote, hata kula chakula cha kunukia. Mfano kuna biskuti ambazo kwamba zina harufu nzuri, ama chakula halua, ni kitu chochote ambacho kwamba kina manuketo hufai kutumia ukiwa katika hija, katika kupaka ama kula ama kuvaa, madamu kina manuketo. Wa yahrumu aqdu nikahi, na ni haramu vile vile kufunga nikaha, waljimau, Na kuundama. Nikaha yenyewe haifungiki, wala kama uko hija na wewe ni wali huna kutoa idhni ikiwa katika ihram. Waljimau, na kuundama ni haramu, muqaddimatuhu, na vitangulizi vyake ni haramu muda ambao katika ihram. Umaliza ihram yako, umaliza ibada za hija, uko zako Maka, ushajifungua na hija, unaweza kuyafanya hayo. Wa itlafu kulli hayawanin barriyin, na kuharibu kila mnyama wa bara, wahshiyin, wa mwituni, maakulin, mwenye kuliwa. Wanyama wa baharini, wanyama katika maji hawana shida, lakini wanyama wa nchi kavu ambao kwamba ni wa mwituni, maakulin, ambao kwamba yuwaliwa pia ni haramu. Walmar'atu, na mwanamke, karajuli, ni kama mwanamume, fi muharramati, katika mambo ambayo kwamba yameharamishwa. Mwanamume na mwanamke ni sawa sawa, tofauti yao ni katika kufunika uso na kichwa tu. Mwanamke anaruhusiwa kufunika kichwa, lakini mwanamume yeye haruhusiwi kufunika kichwa. Insha Allah mpaka hapa tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.